Watahamia huko na Taifa hawezi kucheza tena. Kwa sababu Yanga akifungwa kwenye uwanja wa Taifa anakuja kuchafua. Inawezekana Yanga akabaki kama stuli.
Akabaki kama stuli.
Stuli kawaida yake waga ni fresh. Mimi ni kitu kimoja. Sasa hivi watu wa Yanga kwenye daladala tupate tabu kuwajua. Akakula sasa hivi hazipatikane. Tena hapo Yanga wametufanyia kitu kibaya, wamezinunua kipindi ambacho watoto wanataka kwenda kuambia. Hakuna namba 6 mzao wa bora kama Yusufu Kagoma.
Wewe
Slogan ya kwanza walikuja nayo na ipi?
uogopi?
Iko wapi?
Hivi ilishia wapi?
Kwamba mimi na Bravo tunakwenda kukutana kwenye uwanja ambao sio wa Bravo. Ziona hazina point hizi, si za kudharau kwenye mechi mbili zilizobaki.
Wanaweza kukung'ang'ania
Yanga walikuwa na akili kutaka kuandamana kwenda kudai hata mahakamani.
kwa sababu ya Kagoma.
Kwenda kufa.
Wamesema wao kilele cha gusa achia twende kwao dabi.
Ya kufanyaje?
Leo wakakutana wasemaji wa Young African pamoja na Simba pale Terminal 3 pale, wakati wanaondoka hawa wanakwenda safari kwenda Mauritania, lakini hawa wanakwenda Angola. Katika wale wanaokwenda Angola ni Simba ambaye niko naye hapa, Mzee Masatu. Nataka nizungumze naye kwenye kile ambacho amekishuhudia ndani ya siku zake hizi mbili kuelekea kwenye michuano ya kimataifa. Mzee Masatu, shikamoo.
Na marahaba, vipi hali?
Mimi mzima kabisa, sijui wewe.
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, afya njema, ndio watu kwenye maeneo yetu ya kujidai.
Nyumbani ya jambo. Ndio.
Tunaendelea na pilika pilika zetu. Wiki ya moto.
Wiki ya moto.
Hii wiki ya moto.
Wiki ya maamuzi.
Yaani wiki, yani hatumi mtoto sokoni. Kila mtu analia kivyake.
Ndio.
Unajua mwaka huu mashindano yamekuwa magumu, nimejaribu kufanya research, yamesababishwa kuwa magumu na AFCON.
AFCON.
Vijana wanajitolea sana waiche kwenye nchi zao ili wakawakilishe
AFCON michuano.
kwenye nchi zao, wachezaji waonekane. Sasa kila mtu anayepata namba kwenye timu yake hataki kufanya uzembe, anataka anafanya kazi kweli kweli.
Anafanya kazi kweli kweli.
Anafanya kazi kweli kweli, lakini shughuli ya moto kila mtu analia kivyake, kwa sababu nilikuwa najaribu kuangalia mwenye mpira wake Afrika hata pointi 10 naye hana Al Ahly.
Ndio. Hata point 10 hana.
Al Ahly naye pointi 10 hana. Kwa hiyo almost mashindano ni magumu, lakini yamekuwa kwenye ubora. Yamekuwa kwenye ubora.
Msimu huu amekuwa kwenye ubora zaidi.
Yamekuwa kwenye ubora zaidi kwa sababu kwamba kila mtu analilia kutaka kujionyesha hicho alichokuwa nacho. Hata hizi timu tunazoziona hazina point hizi, si za kudharau kwenye mechi mbili zilizobaki.
Wanaweza kukung'ang'ania.
Wanaweza kufanya maajabu usiamini.
Kwenye kile ambacho umekiona wamekizungumza wasemaji wenu leo, maana wamekutana wote airport. Mmoja asema kwamba naweza kando safari yenu ya mwisho, mwingine anakuambia kwamba utakuwa unasafiria kule, mwingine anakuambia hatima yangu ninao natembea nayo mwenyewe. Umewasikia?
Unajua Ahmed Ally mkorofi sana.
Kwa nini?
Kwa sababu wakati anamwambia maneno Ally Kamwe, Ally Kamwe alikuwa anajibu kujikamua, alikuwa anajua kilichokwenda kumkabili huko anakokwenda ni kipi. Kwa sababu bahati mbaya Yanga kwake ni lengo ni moja tu, ni kushinda.
Kushinda peke yake.
Ndio usalama wake. Lakini zaidi ya hapo kweli maneno aliyowaambia ya kwenda kupandia nani Terminal 2, hao watahamia huko na Taifa hawezi kucheza tena.
Terminal 2.
Kwa sababu Yanga akifungwa kwenye uwanja wa Taifa anakuja kuchafua nini?
Ngoja sasa. Kwa hata wakifungwa kule ndo basi.
Sasa mechi ya mwisho akishinda atakuwa na 7, wakati watu tayari watakuwa wameshavuka hizo 7, anaenda wapi?
Itakuwa balaa.
Itakuwa balaa. Lakini kikubwa kinachonifurahisha mimi ni kitu kimoja. Sasa hivi watu wa Yanga kwenye daladala tupate tabu kuwajua.
Ngoja kwanza. Watu Yanga ampata tabu kwa
Sasa hivi watu wa Yanga kuwajua. Hata wewe shemeji sasa hivi upate shida kuwajua watu wa Yanga.
Kwa nini?
Wewe angalia mikononi vidole vimekuwa virefu.
Kwa virefu kwa nini?
Sikufanya hesabu kila dakika atafungwa Al Ahly, na Al Hilal atafungwa, alafu Berkane anakwenda kufungwa TP Mazembe. Unanielewa? Wengine mpaka mwisho atakakuleta hapa mjini zimekuwa ngumu kwa sababu ya wao hesabu zimekuwa nyingi hazitoshi.
Kwamba calculator?
Sasa muda wote ukimkuta mtu wa Yanga yote kwenye daladala au kwenye nini, kama haongei peke yake na vidole vyake anahesabu, basi kwenye kiti atakuwa amekaa anahesabu vidole vyake kwa kawaida.
Ana calculator.
Anakakuleta yeye. Unanielewa?
Ndio.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo na wao wanajua, kwa sababu ndio maana muda mrefu wako kwenye hesabu, wakati gani wanaokuwa nao ni mgumu, kwa sababu ukiwa na nafasi moja kwenye mashindano ya kwamba lazima ushinde, hii inaongeza pressure kwako.
Lakini ukikiangalia kikosi cha Young Africa ni wewe huoni kabisa kwamba Al Hilal anaweza kapigwa?
Mimi na wasema history wakati mwingine waki inasababisha kubaki salama. Yule tangu acha sasa hivi Yanga sasa hivi, ile Yanga ya nyuma ya kuna Constantino Kimanda, kina Ngandu Ramazani, Unanielewa? Ile ya moto ile Yanga walikuwa wanafungwa na Al Hilal. Walikuwa wanashiriki Afrika Mashariki na Kati. Unanielewa? Kwa hiyo yule ni mbabe wake kwa wastani. Kama anaweza labda, kwa sababu tunasema Mungu yupo, inaweza katokea labda Mungu akaamua kuwapa Yanga zawadi, lakini mimi ile silitegemei.
Kwa hiyo labda kushinda itakuwa ni zawadi.
Ni zawadi furuku tu Mwenyezi Mungu ameamua kuja kuwapa Yanga nafasi hiyo kuwanusuru, lakini ukweli ninachotaka kueleza ni ngumu.
Ni ngumu.
Ni ngumu. Mimi nikaa nikitazama kweli mpira una maajabu, lakini nikiangalia timu ya Ibenge na jinsi timu yake ilivyo na yeye mwenyewe, kwanza ile mashindano anayataka,
Anayataka.
kwa sababu anasema hana mashindano mengine ya kujivunia yeye kucheza zaidi ya klabu bingwa, kwa sababu huko yuko uhamishoni. Ameamua kwenda kuweka kambi tu kwamba kule amefanya kama amehifadhiwa, sababu Sudani ligi hamna, yuko nje ya ardhi yake, sasa hawezi kucheza kwenye mashindano haya. Mwaka jana alifanya utoto huu, akaja akasuluhu mechi ya mwisho, akaaga mashindano.
Yaani alishindwa kufuzu nyumbani akataka akafuzu ugenini.
Akaenda nyumbani akaja akafanya ndandaka pale pale nyumbani, sasa alikosa mpaka penalty. Kashinda, alikuwa anacheza na Mamelodi kama Sundowns kama sikosei. Mamelodi Sundowns ameshindwa. Kwa hiyo ile kumbukumbu ile bado anayo, hataki kufanya masiala kwamba hii lazima ashinde ama ampe mtu pointi moja, lakini kutoa pointi moja naona ni ngumu.
Kutoa pointi moja
Ni ngumu. Inawezekana Yanga akabaki kama stuli.
akabaki kama stuli.
Stuli kawaida yake waga ni fupi, ina miguu minne tu. Yenyewe huwezi kuibadili ukisha iunda kama ina futi 3, huwezi kuibadili tena ikawa futi 6.
Inabakia tatu pale pale.
Inabakia 3 pale pale jinsi ilivyo. Unaelewa? Kwa hiyo ndio ilivyo. Yaani wana wakati mgumu. Wana wakati mgumu. Acha tuangalie mpira. Wakati mwingine labda anasema maiti uwe na mng'ang'ania muoshaji.
Inaweza kumng'ang'ania
Labda Mazembe anaweza akamsaidia akamfunga Mwarabu, lakini Mwarabu ninavyomfahamu
na Mazembe ile.
na Mazembe ile ni ngumu kusalimika.
Nimeona mashabiki wenzako sasa hivi kama wana hofu na Bravo, wanasema ya kwamba kumbe pona pona yenu hata mkifungwa msifungwe kuanzia goli 2 kwenda mbele, lakini vile vile pona pona yenu at least mtoe suluhu kwa Bravo, sivyo na nyie kimewaka.
Simba kuna unafuu kidogo. Kuna unafuu kidogo kwa sababu mimi lengo ni kwanza Simba kapata bahati moja, labda washabiki hawajui kwamba mimi na Bravo tunakwenda kukutana kwenye uwanja ambao sio wa Bravo. Kwamba tunakwenda kukutana kwenye uwanja wa Taifa ambapo na yeye anakwenda kupiga kwenye ile game sio uwanja wake.
Sio wa Bravo.
Na yeye anasafiri kutoka huko kwake. Yaani tuseme mtu kama Kagera aje acheze uwanja wa Taifa. Tunaelewa? Ule uwanja sio wa kwake. Kwa hiyo naye anasafiri kuja pale. Sasa viwanja vya namna hiyo mimi kunifunga inakuwa ni ngumu.
Lakini si bado ni nyumbani pale pale Angola.
Hata kama itakuwa ni Angola. Pamoja tunajua mechi ni ngumu sana kwa sababu Angola wana timu moja tu. Ndio hiyo hiyo alibaki Bravo. Hawana timu nyingine.
Kwa hiyo itapewa nguvu.
Huenda ikawa wakafanya kitaifa, lakini whatever itakavyokuwa. Lakini mimi lazima nipate pointi moja au pointi tatu. Kwa sababu nikipata lazima mimi nipate pointi moja au pointi tatu.
Ukikosa je?
Ni ngumu. Hamna. Takwimu za Simba ziko vizuri. Ni timu ambayo nje inacheza mpira wa kisasa na kiufundi zaidi, wa kimbinu zaidi. Mimi sina mashaka na Bravo hata kidogo. Sina vibaya sana kwa sababu nilivyokutana naye na angalia mechi zote Simba alivyocheza Dar es Salaam na zote alizocheza away, unaweza ukaona kuna vitu viwili tofauti, kwamba nje Simba anacheza vizuri zaidi tofauti akiwa Dar es Salaam, akiwa nyumbani.
Huenda hata akafa yule. Nyumbani.
Kwanza kule anakuwa na pressure kubwa, anajaribu kutengeneza kutulia kiumakini zaidi kuweza kufanya jambo lake liende. Lakini kwa sasa ni kwamba mashindano ni magumu.
Ni magumu.
Ni magumu. Lakini kama maneno ya Ahmed Ally alivyosema, mpaka saa 5 usiku tutakuwa tumeshajua
Hatima ni ipi?
hatima ni ipi, nani kaenda anaenda Terminal 2 na nani anabaki Terminal 3.
Sasa ulikuwa unasema kwamba calculator sasa hivi hazipatikani mjini.
Calculator sasa hivi hazipatikani. Tena hapo Yanga wametufanyia kitu kibaya, wamezinunua kipindi ambacho watoto wanataka kwenda shule. Ukitaka sasa calculator lazima utafute Morogoro.
Morogoro ndio zinapatikana?
Hapa Dar es Salaam hamna. Hata ukimwangalia mfukoni sasa hivi ni bodaboda kana calculator kimweza ya nini? Wewe kwenye bodaboda unaweza kufanya hesabu ya calculator. Si una simu?
Sasa ameamua tukaa nayo.
Hamna, hesabu zimezidi blaza. Kila ukifanya hesabu haiji.
Kila ukifanya hesabu
Tunamfunga Idenga akitufunga nani atafungwa?
MC Alger atafungwa na TP Mazembe, atakuja hapa nyumbani.
MCR atafungwa na TP Mazembe. Ukitoa zile huyu atabaki na 5 zake na mimi nitabaki na 4. Nikimfunga itakuwa 7, yeye atakuwa amefungwa amebaki na 5. Mimi akija hapa, yani hesabu hizo haziishi.
Hizo ni hesabu tu.
Haziishi.
Shemeji, neno lako la mwisho kwa wana Simba, lakini nataka pia washauri leo watani wako.
Mimi Yanga siwezi kumshauri kwa sababu huenda Mungu akanijalia furaha sana yakatimia kwamba maji huwa yasahau mkondo wake, kwa sababu Yanga na miaka miwili kupata pointi nyingi na unafuu, lakini maisha yake Yanga ndo haya, pointi 4, pointi 3 ndio maisha yake.
Ndio maisha yake.
Ndio maisha yake. Wewe tu mwaka juzi na mwaka jana basi ndio wamejaribu kuja kuwa tofauti. Na sasa hivi wamenifurahisha kwenye ile slogan yao ya gusa achia twende kwao baki ulipo, inakwenda kufwa.
Gusa achia. Inakufa kivipi?
Jumapili wakifungwa Yanga inakufa. Kwani huogopi imekufaje?
Lakini wanasema wao gusa achia twende kwao kilele chake.
Ile slogan ya kwanza walikuja nayo na ipi?
Wewe uogopi?
Iko wapi?
Hivi ilishia wapi?
Si imemalizwa na Azam. Ikamalizwa na Tabora. Sasa hivi Yanga anakwenda kuimaliza ile gusa achia twende kwao baki ulipo kama stuli, na yenyewe inakwenda kufa.
Wamesema wao kilele cha gusa achia twende kwao dabi.
Ya kufanyaje? Inakufa. Wewe umeshatolewa kule tayari, sasa utakuja kuja mshangiliaji, itaendelea tena hiyo.
Inahamishiwa nyumbani, mnasubiri wenyewe.
Ya kufanyaje? Ile inakufa. Ile inakwenda kufa blaza. Itakuwa haiti, haina nguvu.
Nyumbani haisaidii.
Nyumbani inasaidia nini? Haisaidii.
Sawa, neno lako la mwisho kwa wana Msimbazi.
Jana nilipata bahati nzuri sana baada ya kurudi nyumbani nikakuta ile game inarudiwa, ile ya Simba, ile ya Tunisia, Simba na Section, ikawa inarudiwa mechi. Ile mechi nilitulia kwa sababu ina pressure, ile matokeo.
Ushajua matokeo.
Sasa nilijaribu kuangalia ni namna gani blaza. Nakubali nayokuambia. Hakuna namba 6 mzao wa bora kama Yusufu Kagoma.
We.
Iangalie ile mechi utaona. Yaani kamfananisha na mtu mmoja pale Arsenal alipita anaitwa Vieira. Yaani uchezaji ulikuwa ni size ile. Yaani ile mechi aliibeba kwamba Simba kile ilikuwa inashambuliwa, Simba ikiwa kwa mpira unafikia kifuani kwa Yusufu Kagoma, anageuka, anamtafuta ngoma yuko wapi, ngoma inaondoka taratibu.
Taratibu.
Unataka kuja anapiga tackle, anachukua ngoma, anaisogeza, anampa mtu, unaondoka. Nimejaribu kuangalia namba 6 zote ziko hapa wazao wa Tanzania, kama Yusufu Kagoma hamna.
Hakuna.
Hamna. Yatabaki maneno tu blaza. Yanga walikuwa na akili kutaka kuandamana kwenda kudai hata mahakamani.
Kwa sababu ya Kagoma.
Yule jamani, Yanga walijua kwamba tumekosa mtu. Yule jamaa yuko vizuri sana sana.
Kumbe
Yaani ukisikia kwanza umri wake mdogo na yeye anayoyafanya, alafu ndo mara yake ya kwanza kucheza mechi hizi kubwa, anazidi kuimarika. Yule akishacheza mechi mbili tatu tu za maana zaidi, basi ashikiki tena huyo.
ashikiki. Pale mna mali.
Hapa tuna mali. Nimejaribu kumwangalia Jean Shahua, pia alicheza kwa kiwango kizuri. Ameonyesha ni striker ambaye ni namba 10 iliyo sahihi katika mikimbio yake, kujiposition kwake. Yaani jana nikakaa nilikuwa najaribu kuangalia namna gani narejesha kumbukumbu nyuma, namuona yule kama Patrick Kluivert mpya anazuka katika dunia hii.
Wewe.
Namuona kama Patrick Kluivert, isipokuwa tu tofauti yake inakuwa yule alikuwa Mholanzi, huyu hapa ni Ivory Coast. Na huyu yuko Afrika Mashariki ndani ya Simba Sports Club, lakini angekuwa nchi za watu, na sijui kama Simba toka naye kwa uchezaji aliocheza mechi iliyopita. Kama atakwenda kucheza na Jumapili mchezo namna hiyo, uende tukaachana naye muda mfupi sana.
Sasa ataenda wapi?
Sasa wenye hela si wanakuja blaza, hii si soko.
Nani aje amchukue Jean Charles yule pale?
Si anaondoka kwa wenyewe sasa. Hapa sasa anafanya hapa, si njia panda Ulaya hapa.
Njapanda Ulaya.
Hapa anajia panda Ulaya.
Nyie mko tayari kumwachia?
Shida kwamba huwa inafikia wakati kwamba mchezaji dau linapopanda huna namna ya kukaa naye. Hata vilabu vikubwa tunaona Ulaya kwamba mchezaji akishakuwa kwenye kiwango kizuri vilabu vinazidiana, akamwambia tunamtaka huyo. Huwa huna uwezo kumkatalia kwa namna yote, kwa sababu ofa inakuwa ni kubwa, alafu wewe unakuta wewe inakupa faida kubwa, na pia mchezaji anatamani kwenda kwenye ile timu. Kwa hiyo unakuta huna namna. Kama unavyomuona mfano mdogo, naweza kukupa mfano wa Fei. Huenda Azam imempa ofa kubwa sana Fei, ikaja ikamchukua timu ambayo haiwezi kumpa ofa kama ile. Kwa nini? Kwamba anataka aende kwenye timu ambayo inaweza kumfanya akaonekana zaidi kimataifa, Akajiuza zaidi tofauti na kukaa shimoni kwenye ofa kubwa.
Mashabiki wenzako sasa hivi wanasema Fei Msimbazi mwezi wa kwanza anaingia, ongea nao.
Hii January? Hii January hapana.
Uongo.
January hapana. Hii mpaka labda dirisha kubwa. Mimi taarifa sasa ninazo mpaka dirisha kubwa. Ligi ikimalizika mwezi wa 5 hapo watu wajiandae kushangilia, wala hilo wajiandae.
Wajiandae. Jezi nambari 6, ngoma inabidi aachie.
Na ngoma nafikiri ndio sijui kama tutakuwa nayo, lakini napiga mpira ngoma sasa hivi.
Wewe.
Nimechafuka na roho.
Yaani ngoma siku hizi kama nani? Kama Alidi Aucho.
Yani nakasha mzidi Arusha. Arusha sasa hivi ukimpita kidogo unakula kabali. Au unakula kumfu. Mpira nao umeshaisha tena, imebaki nywele tu.
Tena kinyele.
Rasta tu ndio tunazoonekana. Ana.
Haya mzee Masatu, mimi nakushukuru.
Mimi bana tuko pamoja.
Kwanza Mpanzu aanze asianze Jumapili?
Unauliza makofi polisi? Unauliza makofi. Wewe juzi ndio amemfanya Shabalala amecheza kwa kurelax. Yule jamaa kupanda kutoka juu kuja huku juu kwenye goli letu kupeleka mpira. Unamwachaje mtu kama huyo? Na
Kauli yako ile ile kwamba msisajili kwanza, muhangaike na hawa.
sasa mimi kusajili sitaki. Mimi niko tofauti na wanachama wenzangu. Mimi sitaki usajili wa aina yote Simba afanye. Hawa hawa. Hawa wanatosha kutengeneza game. Hawa hawa wanatengeneza game hawa hawa. Kwa hiyo kusajili unaweza kukuta, kwa sababu mifano ninayo. Aziz Ki kama mwaka mzima. Mwaka uliofuata akafanyaje?
Akawaka.
Amekuja Pacome. Kakawe akazimika tena, alizimika.
Ah, yule aliwaka mapema yule.
Akaja akazimika. Kwa hiyo mchezaji anakuja kwanza, moja, azoee mazingira ya nchi husika, azoee vyakula, aina ya mashabiki waliokuwepo, ahimili pressure yake. Kwa hiyo vitu vyote vinatakiwa mchezaji afanyeje? Azoee ndo acheze mpira. Kwa hiyo ukimhukumu mchezaji kwa mechi 6, mechi 10, miezi miwili wakati hajacheza, huwezi kupata faida. Kwa mfano kama leo nani huyu Elie Mpanzu ali zaidi ya miezi 6 hajacheza mechi za ushindani.
Ndio.
Sasa leo huwezi kumhukumu.
Unamrudisha kidogo kidogo.
Unaona kidogo kidogo. Ndio hata mwalimu anasema mpaka sasa hivi mimi, afu mwalimu wa Simba naye muongo, anaambia na 20% tu mpaka sasa hivi.
Kwa nini?
Sasa kwa hiyo ina maana akifika 70 itakuwaje?
Maana yake ashaona zaidi ya hicho labda. Balaa. Ndio anaitafuta mwalimu labda. Ndio anaitafuta mwalimu huyo. Kufika 70 70.
Na ataipata kwa sababu sasa hivi alianza kumpa dakika 45, kampandisha mpaka 70 na kitu. Huenda hii akampa zote 90 kulingana kuimarika kwake. Kwa hiyo mambo yanakwenda vizuri, tuko pamoja.
Nataka unitabirie mechi ya Simba matokeo na ya Yanga matokeo.
Cha kwanza kabisa, ya kwanza mimi naiona kwa Simba suluhu.
Suluhu. Ya magoli au ya bila magoli?
Kwa Simba ya bila magoli.
Kwa Yanga
Mimi kwa Yanga naona anaweza akapata naye suluhu.
naye akapata suluhu.
Lakini suluhu yake itakuwa na shida sana kwa sababu ina hatihati ya kumuondoa. Ina hatihati ya kumuondoa. Kwa sababu bwana kama atashinda atakuja na pointi 8 Benjamin William Mkapa. Wakati hapo huyu ndugu yangu atakuwa na 5. Wanaweza wakaja labda na dola 100,000 ya faini ya kafu, watu wakang'ang'ania uwanjani wasiingie kwenye mapumziko, au wakaruka mageti wakalipa faini wanazo. Ikawa shughuli ndefu tena hiyo.
Yanga akisuluhu kule anapita.
Wapi?
Akisuluhu kwa Al Hilal.
Usiseme maneno hayo baba. Hivi unafikiri Waarabu hawambiani?
Akija huku anatakiwa apige 3.
Afanyaje?
Mwarabu anatakiwa apige 3.
Kwa uchezaji wale wanaweza kushinda kupata goli?
Belouizdad unakumbuka?
Wanaweza kushinda kupata goli wale?
Sasa Belouizdad alipigwa 4 hapa shemeji.
Ya mwaka gani?
Mwaka juzi, mwaka jana.
Ndo Yanga hii. Hii Yanga inakuruhusu goli kila dakika hii.
Sio kumbe.
Hii Yanga kila mashindano mataifa imeruhusu kila uwanja imeruhusu goli.
Kwa itaruhusu pia.
Itaruhusu. Na sijui waombe Mungu gani pale nani kwa Al Hilal.
Bado huoni.
Nimempa tu hiyo suluhu, lakini
Kwa sababu ni mtani wako.
kuwapa moyo. Wasije wakashinda kutupa tena lift hapa barabarani wakawa wanatembea na nyembe bila sababu. Lakini ninachotaka kueleza ukweli, shughuli ipo.
Shughuli ipo.
Sababu yule jamaa anatafuta pointi 13 ajihakikishia kwamba yeye kwenye kundi hilo ana mtu yoyote ambaye wa kumsogelea.
Basi mimi nashukuru bwana shemeji, hauna la mwisho.
Kwa sababu akiwa na 11 huenda Mwarabu akapukuchua zote na akawa na 11 inakuwaje?
Na yeye anataka kuongoza.
Unaona ugumu? Si unaona ugumu ule? Kwa sababu Yanga akimaliza zote na 10. Huyu Asija akimaliza zote na 11. Sasa ile kama anakwenda kutoa sare hiyo akatafuta sare Kongo nyingine.
Balaa itakuwa
Itakuwa balaa. Kwa sababu mtu anachotakiwa nani mshindi wa kwanza?
Sielewa? Kwa sababu sitabaki na mechi moja mkononi.
Nani huyo sasa?
Nani Ibenge? Sawa.
Ibenge anamaliza na Mazembe.
Anataka anamaliza mechi hii. Kwa hiyo hizo ni ndoto za Yanga kumwambia Mazembe awape wao, eti akatafuta Kongo. Yeye akili anayo wapi?
Haiwezekani.
Yaani wanampangia kwamba yeye afungwe na Yanga, alafu yeye akajihakikisha nafasi ya kwanza Kongo kwa TP Mazembe. Wewe inakuingia kinini?
Kwa kama wanampangia sasa.
Unampangia. Yeye anakwenda kumaliza game hii amalizane ya Kongo, kama anakwenda kufungwa sawa.
Atajua huko.
Atajua huko, lakini tayari ana pointi zake 10 na ngapi? 13.
Anaweza kuachia ndugu zake sawa.
Simuelewa? Sasa kama yanakwenda kubadilika pia kwa sababu Yanga kama anakufa ikatokea bahati nani akashinda TP Mazembe, nafasi ya pili anaweza akachukua.
Tusubiri atokee.
Sasa Ibenge atakuwa na 13 anakwenda Kongo, kuna nini? Si mkuye.
Mkuye.
Mkuye ya France itomboke Kongo, si basi inaisha. Lakini hiyo ni ngumu kwa sababu lazima Yanga afe. Ibenge anapumua, anajua kwamba sasa mimi nafasi ya kwanza ndio ya kwangu.
Basi mimi shemeji nashukuru.
Na kule anaweza akatapeleka hata timu B Kongo bana, wengine tubaki hapa kachezeni tu shamba game itakuwa imeshaisha. Huwezi mtu kumpangia. Wewe una hela yako mtu akwambia ulete mbele.
Haiwezekani.
Haiwezekani. Lazima utafute tasi yuko wapi uenjoy.
Shemeji mimi nashukuru.
Bali tuko pamoja rafiki yangu.
Tukutane baada ya michezo Jumatatu hiyo.
Tena safari nitakufuata hata usiku. Wewe ukisikia Yanga kafa, ujue niko mlangoni. Walisho habari kama naitaka Ahmed Ally, njoni, mko wapi, mko wapi? Nitawatafuteni usiku, nitawaamsheni. Haki mtawaamsheni.
Haya, mimi nashukuru.
Nashukuru sana.